Tu yani moja tu ambao unaona.
Moja tu unayokumbuka kwa haraka basi.
Kwamba yani hapa kanipiga tukio yani. Mimi nadhani ile ya Netflix, ile show yao ile.
Ile ya kule.
Ah, ile alinivuruga.
Sema ile.
Ah, ile ilinichanganya.
Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa nyumbani kwake bibi mie tena kujitia mapenzi, nampangia chumba. Bwana yuko Dodoma Ikulu. Nakwambia namfutia miwani, nakwambia mimi tena kujipaua.
So huyo ni Zuchu hapo akifunguka kwamba kati ya matukio yote yanayochapwa na Diamond, lakini tukio la South Africa la Fantana na Diamond Platnumz kukiss kwa ile show yao ya Netflix ndilo ambalo lilimkata maini zaidi. Ila Diamond bwana ana matukio kweli kweli, lakini dada yetu Zuchu na yeye yuko pale pale ameganda kama gundi, kama alivyosema kwenye ile interview kwamba amekufa ameoza. Diamond, si umheshimu mke wako Zuchu, eh? Wewe una mwanamke wako, lakini kila saa ni matukio, mara umepandisha kina Sara jukwaani wawasifia, huu ndo mwanamke nilompenda mimi zaidi katika maisha yangu. Yaani unamuonyesha nini Zuchu, kwamba Zuchu humpendi ama nini? Ila dada yetu naye bwana inabidi ajiongeze, kusema tu ukweli, si chochei, lakini inabidi ujiongeze Zuchu. Manake haiwezekani wewe uwe kwenye mahusiano na mimi na uwe unanithamini kweli, eh? Unanipenda kwa dhati, alafu usimame mbele ya hadhara, umpandishe mwanamke mwingine jukwaani mbele ya umati wa watu na udhihirishe kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye ulimpenda zaidi katika maisha yako yote, na huku uko na mimi, eh? Yamaanisha kwamba haunipendi mimi, wanidharau ama ni vipi yani? Mimi naona kama Diamond Platnumz anamdharau Zuchu, ama tuseme Diamond Platnumz tu ako na tabia ya kutojua kuthamini. Manake the same same scenarios ni alimfanyia Zari, alikuwa kwenye mahusiano na Zari na akawa huko ana Hamisa Mobetto mpaka akazaa naye, mara akampandisha we majukwaani, wakawa wanaanza kukisiana juu ya majukwaa na huku yuko kwenye mahusiano na Zari. Yani same same patterns zenye alikuwa anamfanyia Zari, these are the same same behaviors ambazo anamfanyia Zuchu. So hapa Diamond Platnumz nahisi kwamba ana tatizo la kutothamini wapenzi wake, ama labda hajakuwa kiakili, ana utoto ama hajielewi. Yani there is something wrong with Diamond Platnumz. Maana